Okay, let's go.
Wakiwa wamekwisha kuwa kidogo.
Jana niliwaonyesha
Lakini wengi katika hao walisikia lile neno waliamini, na hesabu ya watu waume ilikuwa kama 5,000.
habari za Galilaya. Leo nataka nizungumze habari za Samaria na Yudea.
Na hata siku hiyo wakubwa na wazee na waandishi wakamshangilia waliuliza Yesu, wakasema, mbona akamwambia?
Habari za Samaria na Yudea. Ukisoma kwenye Biblia unaweza ukaona Yesu alipokutana na yule Msamaria, nadhani ni Yohana 4.
Wote walipokuwa utangazaji
Ni katika mji wa Samaria sasa. Majimbo yako matatu. Kuna Galilaya, kuna Samaria, kuna Galilaya, kuna Samaria, kuna Yudea. Kwa Yesu alikutana na mwanamke Msamaria na ndipo Yesu akaanza kuhubiri katika mji wa Samaria.
Ndipo Petro akasema, enyi wakubwa na wa Israeli, kama mkiuliza wakati
Na wale watu wakasema, wakamwambia yule mwanamke, sio kwamba tumekusikia wewe tu, lakini tumejionea si wenyewe kwa macho yetu. Nadhani unaweza ukasoma kitabu cha Yohana mstari wa 4 pale, 24 na nini na nini, utaona pale.
Kwa jina la Yesu Mungu na Mungu katika jina hilo
Hilo jimbo la Samaria Yesu alipita. Tunaenda Yudea. Yudea ni sehemu ambako Yesu sasa alimalizia huduma yake.
Lile
Katika zile pati tano, kuna utangulizi, kuna kuzaliwa kwa Yesu, kuna huduma ya Yesu, kuna mwisho wa huduma ya Yesu, kuna kukamatwa, kusulubiwa na kufufuka.
ambayo imewekwa kuwa na kama nilivyofundisha waliwaambia wanaokaa siku
Nadhani sasa kwenye kusulubiwa na kukamatwa, kusulubiwa na kufufuka ndo unaikuta kwenye Yudea, ambako huku kulikuwa kuna Mafarisayo, kulikuwa kuna hekalu, kulikuwa kuna kila kitu, sheria zote za Musa zilikuwepo huku.
Katika sura ya 3 pia juu ya mhubiri ambao
Huku ndiko wale vikao vya baraza vilivyokaa kwa ajili ya kumsulubisha Yesu, ni Yudea au jimbo la Yudea, ambapo unaweza ukaona miji mingi sana.
kwenye hekalu lile baada ya yule kiwete kupona.
Kuna Jopa, kuna Antipas, sijui kuna Emmaus, kuna Yerusalemu yenyewe, kuna Bethany, kuna Bethlehem ambako alizaliwa Yesu, kuna Herodium, kuna Hebroni.
Na ukiangalia kwamba kina Petro walichukua muda mrefu kidogo kuwahubiria watu, kwa sababu ule muujiza ukiangalia ulitendeka kama saa kama saa ngapi?
Unaweza ukaikuta mingi miji mingi mingi iko huku Yudea.
Saa 9. Lakini mpaka tunaanza kusoma ile sura ya 4 inaonekana Petro na Yohana waliweza kuwahubiria watu kama masaa matatu, maana hayo makomando yalikuja kupiga saa ya
Majimbo yako matatu kama nilivyoongea, kuna Galilaya, kuna Samaria na kuna Yudea. So Yesu alianza huduma yake akiwa Capernaum. Capernaum ni Galilaya huko, na tunaiona ile bahari ya Galilaya hapa.
wanaona Kwa tunaona kwamba Petro na Yohana walikuwa na muda mfupi kushuhuda juu ya Yesu.
Bahari ya Galilaya ambao miujiza mingi ilitokea ya Yesu pale.
Kwa pale tumesoma katika sura ya 3 juu ya mahubiri ya Petro, watu wale walioshangilia mshangao miujiza.
Yesu alitembea juu ya maji, ni katika hii hapa bahari ya Galilaya hii.
Biblia tu kwa sababu inaandika kwa ufupi, lakini ilikuwa ni mahubiri makubwa yaliyotosheleza.
Alitembea juu ya maji na zoruba lilitokea ni hapa hapa.
Hata tunapata habari kwamba wengi waliamini siku ile kama watu.
Kwa miujiza mingi ilifanyika Galilaya. Alipokuwa amemaliza kuihubiri Galilaya au jimbo lake kwake, ambako tunaona kuna Kana, kuna Nazareth, kuna Naini, nadhani hiyo nishaielezea.
Kwa hiyo utaona kwamba ule mkusanyiko ulikuwa ni mkubwa sana. Bwana Yesu asifiwe. Ule muujiza wa kiwete ulikusanya watu wengi.
Akaanza kupita njia, akashuka mpaka Samaria, akaihubiri Samaria, akashuka ndipo akaja Yudea.
Ulikusanya nini? Ulikusanya watu wengi sana, na kwa sababu saa ya siku ilikuwa ni saa tawala, tunaamini kwa sababu ilikuwa ni saa ya mwisho, kwa jinsi ya kawaida.
Na maana mwanzo wa huduma yake ilikuwa Galilaya, akashuka Samaria, akaja Yudea. Huku ndo kukawa kuna mwisho wa huduma yake, kusulubiwa, kukamatwa na kufufuka.
Kwa hiyo watu waliendelea kukusanyika na muujiza ulikuwa umetendeka, yule ameshangilia, mahubiri yamekolea, kwa hiyo watu wakaendelea kuja pale.
Haya mambo yalitokea Yudea. Nadhani hiyo inatosha.
Kwa hiyo mkusanyiko ukawa mkubwa.
Inatosha.
Petro akawa na masaa marefu kama matatu hivi akiongea na wale watu, akiwashuhudia habari za Yesu Kristo.
Nadhani hiyo inatosha. Yes.